Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna mada nzuri ambayo itakusaidia kukufungua na kukupa ufahamu ambao kuna vitu huenda unavifanya lakini kihalisia havimpi Mungu utukufu. Kama unapendelea kuvaa vikuku, pete, cheni na vitu vya urembo tofauti tofauti, jua haya 10 yatakutokea hadi ushangae. Maisha ya watu wengi, wanaume wanawake, sasa hivi wanavaa vitu vya ovyo. Wanaume wanavaa vikuku, wanaume wanatoboa pua, wanaume wanavaa pete, wanaume wanavaa mambo mabaya, wanatoboa masikio na kuweka heleni. Wanawake wanatoboa mapua, wanaume wanatoboa pua, wanavaa vikuku wanawake, wanatoboa vitu hata kwenye vitovu. Maisha ya hapa duniani yamechafuka, hayaeleweki, vitu vichafu vinazidi kuvamia maisha ya watu. Lakini hizo zote ni roho chafu ambazo ni za kishetani, zimemwagwa kwenye maisha ya watu. Sasa leo nataka nikufundishe, kama hayo yote unayafanya, unavaa urembo au unajipaka makeup za ajabu ajabu, au unajikoboa au unatumia madawa ya kujichubua, jua haya 10 yatakutokea na utakuja kujuta maisha yako yote. Kitu cha kwanza, utavamiwa na majini mahaba. Uwe ni mwanaume, utaanza kuota unafanya mapenzi hata ya jinsia moja au hata ya na wanawake wa ovyo ovyo. Lakini pia wewe ni mwanamke, utaanza kuvamiwa na jini mahaba, unafanya mapenzi aidha ya kawaida au ya jinsia moja kwenye ndoto. Maisha hapa duniani usipojua mahesabu, uchafu utaanza kuvamia, kukosa furaha utaanza kuvamia, familia yako itaanza kuharibika, mahusiano yako yataanza kuharibika. Utashangaa unakosa hata mchumba, unashangaa unafukuzwa kazi, vyeo haupati, maisha yako yanakuwa ya ovyo. Unajiuliza, mimi nina mikosi gani? Lakini chunguza vitu unavyovifanya, unavyovaa, unavyoviangalia, unayoyaishi maisha hayampendezi Mungu. Ndio maana Mungu na Roho wake Mtakatifu amekuacha. Kumbuka, Mungu ni mtakatifu na Roho ni Roho Mtakatifu, sio roho mchafu. Shetani ndo anayebeba uchafu, lakini Mungu ni Mungu mtakatifu, anabeba utakatifu na usafi. Lakini kitu cha pili, utaanza tabia za uraibu. Utaanza tabia za uraibu, zitaanza kuvamia. Ulishawahi kuona vijana sasa hivi wanavyoharibika, wazee wanavyoharibika, wamama, wabinti wanajiuza. Umeshaangalia sasa hivi vijana wanavovaa pete, wanavovaa vitu vya ovyo, wanatoboa masikio, wanavaa sketi, wanavaa vitu ambavyo kihalisia, wanajichora tattoo, wanachora vitu vya ovyo, wanajipakapaka virangi vichwani, wanaweka marangi, sio mara madudegude gani. Hayo yote ni ya kishetani ambayo yatakuconnect na madhabahu ya kishetani. Kwa tabia za uraibu, ulevi, uzinzi, pornography, vitu vya ovyo, kujichora tattoo na kufanya vitu vya kishetani, hayo yote yatakukosti. Kitu cha tatu, utaanza tamaa ya kuwa na tamaa za mwili. Unashangaa wewe utapenda zinaa kuliko hata chakula. Utashangaa unapenda mali na vitu vya watu kuliko kitu chochote. Uko tayari uuze mwili wako ili upate pesa. Uko tayari ufanye mapenzi ya jinsia moja ili upate pesa. Uko tayari ufanye vitu vya ovyo, ujipake vitu vya ovyo ili upate pesa. Maisha hayo utaishi mpaka lini? Usipobadilika leo na kuanza kumjua Yesu kwamba anahitaji akuokoe, maisha yako ni kama umeyaweka betting au umeyabeti. Lakini kitu cha nne, utaanza kuwa na wivu, mbea, msengenyaji na mtu mwenye hasira. Pambana kwa vyovyote vile kwenye maisha yako, acha wivu, acha umbea, acha usengenyaji, acha hasira, acha kutosamehe, acha kuhukumu watu. Ishi maisha ambayo yanampendeza Mungu kwa kuacha tabia zote chafu zinazokuletea giza na kukuondolea utukufu wa Mungu. Lakini pia kitu cha tano, ndoa na mahusiano yako yataanza kuharibika na kupata msuko msuko. Unashangaa misuko misuko inaanza kukusumbua, misukosuko inaanza kukuvamia. Unashangaa uchumba, unashangaa haueleweki, ndoa haieleweki, vyote vinavunjika. Wanakutolea mahari, hauolewi. Unashangaa unatoa mahari, mwanamke anakukataa, au unashangaa ni ndoa yako unakataliwa, Unatengwa kwenye chumba chako mwenyewe. Mambo yanaanza kubadilika, tabia chafu zinaanza kubadilika, mara unaachwa, mara makahaba wanaanza kuingia kwenye ndoa yako. Kwa sababu ukifuatilia maandiko matakatifu, Yesu mwenyewe na Mungu mwenyewe anasema kwamba usipofuata sheria ya Mungu, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 kuendelea, anakuambia usipofuata sheria za Mungu hizi laana zitakukuta, kwamba wewe utaoa lakini mke wako au mume wako atatumika sehemu nyingine. Wewe utapanda lakini hautovuna, utakula hautoshiba, utavamiwa magonjwa na mikosi na laana mbalimbali, hutofanikiwa mjini wala kijijini, utakuwa chini hutokuwa juu, utakuwa mkia hutokuwa kichwa. Unaona haya mateso na maumivu na changamoto hizo zote sana sana ni kwa sababu tumeiacha sheria ya Bwana, tunaenenda kwenye njia za kishetani. Lakini kitu cha sita ni tabia chafu. Tabia chafu. Inawezekana kwenye maisha yako umeanzisha tabia chafu, unajichua ovyo, unasagana ovyo, ni shoga ovyo, vitendo vichafu vimeanza kuvamia, umeanza kuishi maisha yasiyompendeza. Rafiki yangu, hata kama ulikuwa umeshaanza, omba rehema, acha haraka sana. Maisha hapa duniani, kumbuka unapita tu. Kokote kule ambako au chochote kile unachokifanya kisichompa Mungu utukufu, baadaye utakuja kutoa hesabu zake. Lakini leo ukibadilika ukaanza kumtafuta Mungu na kuishi maisha masafi, hata watoto wako watakuwa salama. Lakini tofauti na hapo ni kama unafanya laana kwa vizazi vyako. Lakini saba, ndoto za kufanya zinaa zinaanza kukushambulia, ndoto za kuvamiwa, kufanya vitu vya ovyo, kutembea uchi, kujinyea au kutembea katika kinyesi au kutembea katika matope zitaanza kuvamia, kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini nane, unashangaa ndoto za kutembea uchi, ndoto za kushambuliwa zitaanza kuja. Tisa, ndoto za kufunga harusi au kufunga ndoa na vitu visivyovijulikana au hata baharini zitaanza kushambulia. Ina maana utaanza kujiconnect na jini mahaba na uchawi na ushirikina. Lakini 10 na mwisho, 10, utashangaa ndoto za kukanyaga kwenye matope, kinyesi, kutembea kwenye maji machafu zitaanza kukushambulia. Lakini pia utashangaa unaanza kufilisika kiuchumi, unashangaa utaanza kupata roho za kichawi, kupenda kwenda kwa waganga na kutumia dawa na kuanza kuabudu sanamu zitaanza kukuvamia. 13, utashangaa unafukuzwa kazi na unafukuzwa cheo au unaondolewa cheo au unashushwa vyeo. Unashangaa maisha yako yanaanza kutoeleweka. Lakini 14, unashangaa unapenda kutumia pombe, sigara, vileo, bangi na hata ndoa yako kuvunjika na kuharibika. 15, unashangaa unapenda sana pesa za bure, kwa hiyo uko tayari kuuza mwili wako au kutumia vitu viovu ili upate pesa. Lakini 16 na mwisho, utazaa watoto, utapata watoto wasio na baba wala mama, utapenda ukahaba, utaanza kuuza maisha yako. Maisha hapa duniani, usipoacha vitendo vibaya, ina maana hayo yote unashangaa yanaanza kukukuta. Nataka usome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 mpaka 48. Hapo ndipo utakapogundua kwamba Mungu anahitaji uanze kufuata sheria yake leo, uache vitendo vya kiganga na kichawi na kishirikina na vitendo viovu na tabia chafu zisizompa Mungu utukufu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa leo jifanyie tathmini, uko upande gani na umeamua maisha yako yawe vipi? Je, yatumiwe na shetani au yatumiwe na Mungu? Kama ukisipoamua maamuzi sahihi leo, ndugu yangu, utakuja kujuta baadaye. Tuma maombi 12 rafiki yangu, omba rehema, acha kutenda matendo mabovu. Tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase. Naomba leo niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, niondoe leo kwenye kitabu cha hukumu na laana. Nakupenda Bwana Yesu, asante kwa kunihuisha, asante kwa kunitoa gizani na kuniweka nuruni, asante kwa kunitoa mautini na kuniweka uzimani. Nakupenda Yesu, nakupenda Roho Mtakatifu, nampenda Mungu wangu katika jina la Yesu, amen. Baada ya sala hiyo, amini kwamba sasa umeachana na hivyo vitendo, anza kuviacha haraka sana. Lakini pia Usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu. Vitabu zaidi ya 40, ushauri upo juu ya imani, juu ya kutembea na Mungu na uwepo wa Mungu na uwepo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia vipo vitabu juu ya mahusiano, mahusiano yako yote ya uchumba, ya ndoa au ya chochote, utasaidiwa na hakuna kitakacho kusumbua tena. Lakini pia utapata ushauri juu ya fedha, mafanikio, kustawi, kuwa nyota, na utabarikiwa kirahisi na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.